Naam, Maria, sina la ziada, naambiwa una taarifa moja kisha tumalize pamoja, tuende pamoja ama vipi?
Sawa basi. Naam, mtazamaji, kuna taarifa moja hapa ambayo tuliipa kipaumbele ambayo lazima tukuambie kabla tuondoke. Na ni kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, wazee wa ukoo wa Abasiekwe katika kabila la Banyore kwa miaka na mikaka wamekuwa wakitegemewa sana kutabiri ni lini mvua itanyesha na kusaidia jamii kuepukana na majanga ya kiasili kama mafuriko na vilevile kiangazi. Wazee hao wanaaminika kuwa na uwezo wa kuleta mvua na kitovu cha shughuli zao ni katika mlima wa Nganyi, eneo la Luanda katika kaunti ya Vihiga. Mwanahabari wetu Willy Lusiga alipata fursa ya kuungana nao katika harakati za maombi ya mvua na kutabiri mkondo wa mvua na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wazee wa ukoo wa Abasiekwe katika jamii ya Banyore wanaogopewa sana katika kaunti ya Vihiga kutokana na imani kwamba wana uwezo wa kuleta mvua. Kuna hekaya za vijijini kwamba mwaka 1973 aliyekuwa rais mwanzilishi wa taifa la Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta aliwauliza wazee wa ukoo huu kuombea mvua baada ya kiangazi kikali kuikumba nchi na kusababisha maafa.
Haturuhusu mtu
Inadaiwa baada ya dua zao mvua ilinyesha, na kama kurejesha shukrani, Mzee Jomo akaamuru watunukiwe kituo cha redio pamoja na kituo cha utabiri wa hali ya hewa katika eneo hilo. Vituo hivyo vilijengwa mkabala na eneo wanalotoa dua ya mvua hapa mlimani.
Hapa huwezi ukatembea ovyo. Ukitembea hapa peke yako utajipata uko mbali.
Kabla ya kukutana nami, walisema ni sharti wapate idhini ya miungu.
Tumeomba ruhusa, na hii ruhusa ndiyo imempa sisi ujasiri wa kuweza kuzungumza.
Wazee hawa wenye umri kati ya miaka 60 na 70 huvalia nguo za pamba nyeupe na safi, kanzu nyeupe pamoja na makoti na kofia maalum, mikononi wakibeba vijiti vilivyotengenezwa kutokana kwa mtini au fig tree.
Basi ndio hiyo utaratibu wetu, tunaanzia hapo.
Eneo lao la dua ya mvua liko ndani ya msitu huu wa kutisha kwa jina Olusiri, na njia ni za kupenyeza penyeza. Na katikati ya altari ya maombi kuna mtini mkongwe. Mtini ni mti unaoheshimiwa pia miongoni mwa watu wa kabila la Wakikuyu, ukifahamika kwa lugha ya Kikikuyu kama mgumo.
Ukienda pale chini utapata mtu mwingine, sio hii peke yake.
Tunaketi kitako chini ya mti huu ambao unasemekana umepandwa juu ya makaburi ya wazee wa zamani. Kisha wazee hawa wa kuleta mvua wakaanza ganga ganga zao. Kwenye shina la mti huu, chungu hiki chenye maji yenye harufu kali yaliyochanganywa na dawa za mitishamba yamkini ndio chanzo cha kuvuta mvua. Wanatumia mrija huu maalum kupuliza hewa ndani ya maji haya na povu linaanza kutoka. Kisha ghafla bin vu, kibaridi kinaanza na ndege wanaanza kuimba.
Nasikia tukifurusa, unasikia ndege zinaimba wimbo.
Na maji katika chungu hiki yanaongezwa tu na mwanamke bikra aliyechaguliwa na maajuza wanaoheshimika. Watu wa jamii hii wanaamini hapa ni mahali patakatifu.
Katika utaratibu wake anajua kwamba huyu ndio bado mwanamwali, analeta kwa sisi ripoti, tunatumia huyo mtoto.
Eneo hili lenye msitu wa miti mbalimbali ya kienyeji lina shughuli nyingi mbali na kuleta mvua, na wazee hawa wanadai dawa kutoka hapa zinazuia milipuko ya radi.
Lazima tuwe na control ya kuweza kupiga ile, ikisha piga upepo na tawanya.
Kila mvua inapokosa kunyesha kwa kipindi kirefu, wazee hawa huja hapa kufanya maombi.
Huwa tunagundua na tunauliza Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatupa sisi ujasiri wa kuweza kufanya.
Ili kutabiri hali ya hewa, wazee hao hufasiri mienendo ya povu linapotoka kwenye chungu hiki maalum.
Na vile tumefurisha kidogo, iko mvua na iko kadiri. Iko kadiri manyunyu, iko kila mahali kidogo kidogo.
Ujuzi huu wa kutabiri na kuleta mvua unapokezwa kwa vizazi na vizazi miongoni mwa watu hawa wa kabila la Banyore, ukoo wa Abasiekwe. Kwa miaka na mikaka, jamii hii inategemea eneo hili kuweza kufahamu mtindo wa mvua na lini kutakuwa na kiangazi. Willis KTN News, eneo takatifu la Abasiekwe, Luanda, katika kaunti ya Vihiga.
Naam, hatuna la ziada, lakini Maria Watoli, uzalendo na gharama.
Naam. Kwa nini?
Valia Harambee Stars alafu tukasare na Uganda Cranes bwana. Sasa
Unavaaje viatu kama ina suti ya sana?
Ni uzalendo.
Harambee Stars, uzalendo bwana.
Haya, sawa sana. Namwona Zubeda ashafika kwenye studio, anaona muda wake tunauchukua sana. Leo anazungumzia usalama wa watu mashuhuri kwenye kioo cha hoja. Mtazamaji, basi hatuna la ziada. Mungu akipenda tuonane wiki ijayo na kutakia wikendi njema. Basi Zubeda akiingia, salia papo hapo, waandamane naye hadi mwendo wa saa 3. Mimi ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara anaitwa Judy Kihumba.
Kwa heri.